Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel ya Mizi TV? Hapa ndipo nyumbani kwenye uhondo na ukweto ambapo tunakuupdate na kile information ambayo inajiri katika fanbase hii ya mziki wa bango, mziki mzito, mziki mnene wa pwani, yaani mziki wa bango. Hapa ndiko ambako tunakuupdate na kile information za wasanii, habari zinazojiri katika industry hii ya mziki wa bango. Kama ndo kwanza unatazama video zetu, basi subscribe kwenye hii channel yetu ya Mizi TV. Bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu mpya mpya. Waswahili wanasema kwamba ukibwaga mwenzako anatwaa, na ganda la mua la jana chungu kao na kivuno. Na siku zote ni kwamba chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Na hii imedhihirika wazi baada ya Papa Josee kutoka katika bandi ya Msenangu, na hajakaa sana nje, tayari Utamu Music Band wakamnyakua ili awe their lead drummist, na kwamba hivi sasa Papa Josee yuko ndani ya Utamu Music Band, bandi babu kubwa, bandi yake Kaka Brayo. Comments zimekuwa nyingi sana pale mtandaoni, mashabiki wengi wakitaka kujua wazi sababu kuu ambayo ilimpelekea Papa Josee kuhama kutoka Msenangu Band na kujiunga na Utamu Music Band, ikikumbukwa kwamba Papa Josee na Manu Baez wamekuwa watu wa karibu sana, na hata katika shows ulikuwa ukiattend shows za Msenangu Band ungeona ile bond ya Manu Baez na Papa Josee, the bond ilikuwa very very strong, na ikawa kama surprise kwa mafans kuona kwamba Papa Josee hayuko tena katika band ya Msenangu. Na habari ambazo zilitufikia ni kwamba wiki mbili zilizopita Msenangu Band wakapost katika ukurasa wao wa Facebook kwamba this is the Msenangu Band Big Six, na katika ile list ya Big Six hakuwepo Papa Josee na John wa Malindi. Ikawa ni dhahiri shahiri kwamba Papa Josee na John wa Malindi tayari washatoka katika bandi ya Msenangu Band. Mambo ni mengi, lakini tutafanya mazungumzo ya ukaribu sana na Papa Josee kutuambia kwamba experience ikoaje sasa hivi ambavyo amejiunga na Utamu Music Band, sababu kuu ambayo ifanya yeye akatoka pale katika Msenangu Band, na pia tumtafute Manu Baez ili atueleze kinagaubaga kwamba ilikuwaje na iko namna gani. Na jambo moja ambalo mashabiki wako na maswali kichwani ni kwamba Papa Josee amehama Msenangu Band na akaingia bandi ya Utamu Music ya Kaka Brayo, na Jumamosi iliyopita Papa Josee akapiga show yake ya kwanza na Utamu Music Band. Ilikuwa ni show ambayo ilijaa watu wengi sana, wengi wakifurahia sana kwamba hivi sasa Papa Josee yuko ndani ya Utamu Music Band. Maswali yote haya tutajibu ndani ya Mizi TV. Zidi kutazama channel bab kubwa Mizi TV, maana hapa ndiko kwenye uhondo, ndiko kwenye habari moto moto ambako tunakupasha kila kinachojiri katika fanbase hii ya muziki wa bango. Asante sana kwa kuendelea kuwa fan wetu nambari moja. Zidi kutusupport na tutazidi kusonga mbele zaidi na zaidi, maana Mizi TV hii ni yetu.
Kuhitaji wewe yake kwenye maisha yangu, so malaika nikupe rejei na jicho lako legevu mama limeniteka na kunipa kifungo cha maisha kwenye gereza la moyo wako.